Praise the Lord. It is a great, great moment that the Lord has made.
Wakati mkuu ambao Bwana ameufanya.
I wanted to talk about renewal of strength.
Alikuwa anataka kuzungumzia kupata nguvu mpya.
I want to thank God for everyone that have come.
Anataka kumshukuru Mungu kwa yote yule ambaye amefika.
Turn to someone next to you and tell that person that I'm blessed to see you.
Geukia aliye karibu na wewe, mwambie huyo mtu ya kwamba nimebarikiwa kukuona.
You can do much better than that. With a smile, huh?
Unaweza fanya zaidi ya hayo ukitabasamu kwa uso.
With a smile, please.
Ukitoa tabasamu.
I'm blessed to see you.
Ninabarikiwa ninapokuona.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I wanted to talk about the renewal of strength.
Alikuwa anataka kuzungumzia kupata tena nguvu mpya.
God who renews the strength of
Mungu anawezeshewa kupata nguvu mpya.
And I'm tempted to talk about, to go back and talk about the blessings of a father.
Vivyo hivyo anatamania pia kurudi kuzungumzia baraka zake Baba.
So because of the sermon from the morning and also the skit that we have just heard,
Ya kwamba Baba ndiko ambayo tumepata,
and also with the skit that we have just heard here.
na ule mwigizo ambao tumekuwa ambao tumeusikiza.
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And I'm like, should I teach on the blessings of the Father,
Nikana kwamba nakaa ahubiri kwa baraka za Baba
or I talk about the renewal of strength?
ama zungumzie kupata uweza mpya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What do you think you want me to talk about?
Unawaza ni kitu gani anafaa uzungumzie?
Huh? The blessings of the Father. You?
Baraka za Baba. Na wewe?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And because of time,
Kwa sababu ya wakati,
let me see if maybe I'll talk about the renewal of strength.
wacha onekana kama atazungumzia kupata nguvu mpya.
Because we are entering into a new season.
Twenda katika msimu mpya.
This is the first Sunday of the first half of the second half of the year.
Hii ndio Jumapili ya kwanza katikati ya mwaka.
And so 6 months are gone.
Miezi 6 ishaenda.
And so you need strength to go and to have another, to cover another 6 months.
Wahitaji nguvu mpya kwenda tena kupatana na zile miezi mingine 6.
So I want you to know that there are things I want to talk about.
Nataka ujue kuna vitu.
Let me talk about the blessings of a father.
Wacha zungumzie baraka za Baba.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, when we talk about a father, we are talking about a man with life.
Tunapozungumzia Baba, tunazungumzia mtu ambaye ako na uzima.
When I say the man with life, a person with life, I mean I'm not underrating or putting away the women.
Mtu aliye na uzima hajaweka kando bibi wake ama waume wanawake.
This mic inagwara, hii inafaa ifanyiwe service, please. Mfungue mfanyie service. It's not clear. So when we are talking about a father, we are talking about a person with an identity
Tunapozungumzia Baba, mtu aliye na utambulisho,
who gives the name.
anayepeana jina.
So names are given by fathers.
Majina hupewa na baba.
You are called who? Shadrach, Sirima, who? Mo? Onyuma. You see, there is that Onyuma that carries a generation.
Kuna hilo jina Onyuma linalobeba uzao.
So fathers are carriers of generation.
Baba ndio wanaobeba uzao
And mothers are deliverers of generation.
na mama ndio uzaa uzao.
They deliver generation.
Wao uzaa uzao,
They give birth to generation.
uzao uzao.
But men or fathers, they are the custodian of generation.
Lakini waume ama baba, hao ndio wamiliki wa uzao.
And therefore, everything, living creature that is reproducing
Kiumbe chochote ambacho uzao
needs a male What?
Yahitaji kiumbe cha kiume.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so,
Kwa hivyo
men are the custodians.
waume ndio wamiliki ama wanaobeba.
And when we talk about a father's blessing, this is something that most believers have not understood.
Napozungumzia baraka za baba, hiki ndicho waumini wengi hawajaelewa.
I want us to read in the book of Ephesians chapter 6,
Waefeso
verse 2 and 3.
6:2,
The Bible says, honor thy father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may be well with thee, and thou may live long on the earth. 6.
ya kwamba enyi watoto watini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Aha, enyi watoto watii wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndivyo haki.
Now, this is a commandment
Hii ndiyo amri.
because God has got a good plans for us.
Kwamba Mungu yupo, ako na mpango mema nasi, ana mpango mema nasi.
He has good plans for us. But he has some principles that he has put into place for you to be in a position to get what he has positioned for you.
Kuna kanuni zingine ambazo ameziweka mahali ili uwe mahali ambapo yeye amekuwekea kile ambacho amekutwalia.
And number one thing that many believers have failed to understand,
Ya kwanza, mara ya kwanza, waamini wengi wamekosa kuelewa,
and they say that the grace of the Lord is sufficient.
wasema kwamba neema ya Bwana imetosha.
It is honoring the parents, honoring your parents, honoring your fathers and mothers.
Ni kuheshimu wazazi, waheshimu wazazi, waheshimu baba zenu na mama zenu.
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So that is something that has made people fail in life.
Hiki ndicho kikwazo ambacho kimefanya watu wakakosa maishani.
Because the blessings of the Lord, they are yes and amen.
Baraka za Bwana hakika ni kweli na amina.
But there are things that you need to look and adhere to.
Na kuna vitu vinafaa utafute na uviweke kwa wazi.
Praise be to the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Child of God, you need to know, number one, when you honor your parents, there is long life.
Mtoto wa Mungu, yafaa ujue ya kwanza, waheshimu wazazi wako. Kuna maisha mengi, kuna maisha mbeleni.
There is long life. The Bible says it is a commandment with a promise.
Maandiko inasema ni amri na ahadi.
The Bible says, we're going to read it again.
Nitasoma tena.
Honor thy father and mother.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Honor thy father and mother, which is the first commandment with a promise.
Waheshimu baba yako na mama yako. Ambayo ni amri ya kwanza iliyo na ahadi.
It means it has a promise.
Ina ahadi.
We are dying full of the Holy Spirit.
Tumejazwa Roho Mtakatifu, tunakufa mapema
We are dying early, yet filled by the Holy Spirit.
kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu,
It is because we have failed to honor our parents.
ya kwamba tumekosa kuheshimu wazazi wetu.
There are people here that have been blessed.
Kuna watu hapa wamebarikiwa,
And because your parent did not contribute to your learning,
wazazi wako hawakuchangia katika masomo yako,
now you are like, I don't need my parent.
na kani kwamba sihitaji wazazi,
They contributed nothing.
hawakuna chochote walichochangia.
There are blessings that only a father can give.
Kunazo baraka tu pekee baba hupeana.
Let me tell you, child of God, inheritance, when we are talking about inheritance, it is not just money.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, urithi, napozungumzia urithi si pesa tu.
There is a difference between wealth possession and inheritance.
Kuna tofauti ya kumiliki mali na urithi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Somebody can give you wealth.
Mtu anaweza kupa mali.
The Bible says that when Abraham, when Isaac
Maandiko inasema Ibrahimu, Isaka
wanted to bless his children,
alipotaka kubariki wanawe,
Isaac,
Isaka
or rather, let me come back now to Jacob.
wacha arudi kwa Yakobo.
What it was blessing other children.
Alipokuwa anabariki wana wengine, na maana anasema
There is a place he said, the Bible says that he gave possession to other children.
aliwagawia mali kwa wengine, aliwapa vitu vya kumiliki,
He gave possession. But to the child of the promise, he blessed him.
lakini kwa mtoto wa ahadi akambariki, alimpa
He gave him an inheritance.
urithi.
An Want to be very, very categorical because I understand we also have single mothers.
Anataka aviweke kwa vitendo. Anaelewa pia kuna mama ambao wanakapa.
And if you have a single mother, if you are a single mother, God has given you that mandate to be the father.
Kama uko na mama kama wewe ni mama tu, Mungu amekupa ile jukumu, uwe baba.
But if the father of your children are alive,
Kama baba watoto wako yu hai,
you better inform your children that your father is somewhere.
vyema ukajulisha watoto wako kama baba yako yu mahali fulani.
Don't tell your children that your father died long time ago,
Siambie wanao ya kwamba babaka alikufa miaka iliyopita,
that he was eaten by
kwamba aligongwa na leri.
hyena. You are posing something very dangerous
Kuna kitu nakiweka kibaya sana kwa watoto wako.
on your children. Are we together?
Tuko pamoja?
Because the fathers, they are the custodians
Sababu baba wao ndio hubeba wamiliki wa uzao.
of generations. So if you want to live long and to see generations,
Taka kuishi zaidi na uone uzao,
you will have to honor
yafaa uheshimu
your parents.
wazazi wako.
Praise be to the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, a father is the second God.
Ya kwamba baba ndiye Mungu wa pili.
He is the second God.
Yeye ndiye Mungu wa pili.
And when I'm talking about parents, I'm talking about both biological and spiritual.
Anazungumzia wazazi wa kukuzaa na pia baba wa wazazi wa kiroho.
I want us to read in the book of Genesis.
Mwanzo
Genesis chapter 25,
25,
from verse number 5 to 11. The Bible says, and Abraham gave all that he had unto Isaac.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo,
But unto the sons of the concubines,
lakini kwa wana wa suria aliyekuwa nao,
which Abraham had,
ambao Ibrahimu alikuwa nao,
Abraham gave them gifts
Ibrahimu akawapa zawadi,
and sent them away from Isaac his son,
naye akaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe,
while he yet lived, eastward and unto the east country.
wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedari.
And these are the days of the years of Abraham's life which he lived.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi.
Now I want you to go down to verse number 11.
Aruke mpaka 11.
And it came to pass after the death of Abraham, and God blesses his son Isaac, and Isaac dwelt by the land Lahai-Roi.
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, Mungu akambariki Isaka mwanawe, naye Isaka akakaa karibu na Beer-Lahai.
I want you to understand this, that to other sons, he gave gifts.
Takuelewe hii ya kwamba kwa wana wengine aliwapa zawadi.
So when we are talking about gifts, they are possessions.
Napozungumzia zawadi, kuna vitu vya kumiliki,
But there is a blessing or an inheritance.
lakini kuna baraka kwamba ambayo ni urithi.
The Bible says, to Isaac he said, I am giving you me what I have.
Kwa Isaka alisema ya kwamba ninakupa mimi kile nilicho nacho,
It is only a father who can give you what they have.
kile tu pekee baba anaweza kupandia, anaweza kupa kile ambacho alicho nacho.
There is only a spiritual father who can give you the giftings that he has.
Ya kwamba ni baba kiroho pekee anaweza kupa vipaji ambavyo ako navyo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
A father will always want to see his sons going up,
Kila wakati baba atataka kuona wanawe wakinawiri na kwenda juu,
because the manifestation of a father is revealed
ya kwamba udhihirisho kutoka kwa baba inaonekana kwa wana.
from the sons. Today I'm giving you Hard thing.
Leo anakupa kitu kigumu.
The manifestation of a father
Udhihirisho wa baba
is revealed in sons.
huonekana kwa wana.
You want to see a responsible father.
Utakuona baba mwenye kuwajibika,
You will see them. You will see that.
utaona hicho
From where?
kutoka wapi?
From the sons. That is why when David killed Goliath, the Bible says that when Saul heard that, he asked, whose son is that?
Kwa wana. Hadi sababu Daudi alipomuua Goliathi, Sauli aliposikia aliuliza, ni mwana wa nani huyu?
He was not interested.
Hakuwa katika kujua,
He was not interested by knowing the man who killed Goliath.
hakutaka kujua ni nani amemuua Goliathi.
He was interested in the person who raised the man.
Alitaka tu kujua ni mtu yupi aliyemkuza huyu mtoto.
That is why it is my prayer that every son in this house may rise above me.
Ni ombi langu ya kwamba kila mwana wa nyumba hii wainuke zaidi yake.
And when I talk about a son, I'm not only talking about the male children.
Napozungumzia mwana, sazungumzii watoto wa kiume tu,
Because the Bible says that you are a son in the kingdom.
ya kwamba nyinyi nyote ni wana kwa ufalme.
It is my prayer that pastor, you put on better than me.
Ni ombi langu kwamba mtumishi uvae vyema zaidi yake.
It is my prayer that Shadrach, you be better than me.
Ni ombi langu kwamba Shadrach uwe zaidi yake, ukahubiri ukauweza zaidi yake.
You preach powerful than me. It is my prayer that when you stand, Silas, the power of God moves more than how it happens when I am here.
Ni ombi langu ukisimama Silas, uwezo wa Mungu unatembea, ya kwamba itafanyika tu, kwamba haiko hapa.
Because the manifestation of the Father is revealed through the Son.
Dhihirisho wa Baba huonekana picha kwa wana.
If there is a pastor who in his house everything goes to him,
Kama kuna mtumishi ambaye kwa nyumba yake kila kitu kinaenda kwake,
a father who is biased,
baba ambaye ni yani kama mnyang'anyi,
only loves children who give them money, money.
anapenda watoto ambao anampa pesa,
That is not a father.
huyo kama ni baba,
That is, he becomes an elder brother.
anakuwa baba ndugu, kwamba ndugu yako mkubwa atapigana nao.
An elder brother will fight you. The way Esau tried to fight Jacob,
Isaka alijaribu kupigana na Yakobo, ndugu mkuu atakupigana nao.
elder brother will fight you. The way Ishmael will continue fighting Isaac.
Vile Ismaili ataendelea kupigana na Isaka, lakini baba
But a father sees greatness in diapers.
huona mkuu katika hawa upweke.
A father sees greatness in diapers.
Baba huona ukuu katika huo unyonge.
Even when you come here, unatoa makamasi mapua na nini na macho na our father sees greatness.
Baba huona tu ukuu kama natoa makamasi.
I pray this afternoon, may you become great.
Naomba mchana leo kama wewe mtu mkuu, ya kwamba wewe mtu mkuu, naomba wewe mtu mkuu, lakini nakusema kwamba utakuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu.
I pray may you become great. I pray may you become great. I decree and declare you shall be great in the name of Jesus. Now in the book of Luke chapter 15, we see this man.
Luka 15, naona huyu mtu
We were read by Pastor Karen in the morning.
tulisoma na mtumishi Karen hapa, naona watoto wetu pia akifanya hapa.
And we see our children doing a skit on the stage. The Bible says, this man, it was not a problem for him
Maandiko inasema huyo mtu kama haingekuwa shida kwake
getting his inheritance.
pata urithi wake,
The prodigal son.
mwana mpotevu, hapana,
No. It was his right
ilikuwa ni haki yake
to be given an inheritance.
apewe urithi wake.
It was his right because it is a right of a man, of a child, once he is of age, to be given his possession.
Ilikuwa haki yake, haki ya mtu mwanaume kwa mtoto akishafikisha miaka apewe umiliki wake.
Even right now you are permitted to go and ask your father, where is my inheritance?
Yafaa uende ukamuulize, uko na kibali?
Once you are 18 years and above.
Ukiwa zaidi ya miaka 18 una kibali kwenda kumuuliza babako, urithi wangu uko wapi?
So it was his right.
Ilikuwa haki yake, baba akampa.
And the father gave it to him. So that was not a problem.
Hiyo haikuwa shida.
He was of age.
Alikuwa amefikisha miaka,
He knew how to handle things.
alijua vile anaweza chukulia vitu,
But what happened?
lakini kile kilifanyika,
The Problem is not him getting the inheritance.
Shida si kupata urithi.
The problem is him moving away from the father.
Shida ni yeye kutoka kwa baba,
Moving away from the father.
kumwacha baba na kwenda.
He got everything.
Alipata kila kitu.
And now he thought, I don't need the father.
Yakobo akasema sihitaji baba.
That is where things messed up.
Hapo ndipo vitu vilienda mrama.
Things will start messing up.
Vitu vitaanza kwenda mrama.
When you say, I don't need a father, there are men of God who are preaching.
Sema sihitaji baba. Kuna watumishi wa Mungu bana ubiri.
If you look at their life, are miserable.
Ukiangalia maisha yao inakujutia.
Because they say, I don't need a father.
Baba alisema sihitaji baba.
The grace is sufficient.
Neema inatosha.
Who is spiritual father?
Ni baba yupo wa kiroho?
And you see them all over.
Ukiwaona kila mahali, sihitaji baba kuanzisha kanisa.
I don't need a father to start a church. I don't need a father.
Sihitaji baba.
Even if you want to go in African tradition,
Hata ukitaka kwenda katika maisha ya Kiafrika,
if you want to go and build your house, the first house, who go in your own compound?
utakwenda kujenga nyumba yako katika uzao, katika maeneo yetu, ni nani kuongoza?
Who leads you? Who leads you? Who leads you?
Ni nani anakuhitaji?
Who leads you? In Luoland is the father. Even in Luoland, in Kisii,
Hata katika Kisii, ni nani kuongoza?
who is leading you? Is a father.
Ni baba.
And in other tribes or communities,
Katika watu uzaliwa katika community zingine
they even help you have some fence.
wanakusaidia kuweka,
They put something there and they tell you this is now, so now start from there.
wanasema anzia hapo.
They help you put a fence.
Wakishaweka pale msingi, wanapanda kitu pale, kwambia kutoka hapa endelea kufanya vitu zako.
They plant something there. They tell now from here, continue doing your own fence. Because there are blessings that only a father can give.
Kunazo baraka kwamba baba pekee anaweza peana.
You are here and you are fighting your father at home.
Uko hapa na unapigana na baba kule mashambani,
You are here and you are competing with your father at home.
unapingana na baba yako nyumbani.
Watch.
Angalia, tazama.
Maybe that is why you are giving me problems here.
Huenda ndio sababu nampa shida hapo.
Because when I pray for you and you are not in good terms with your father, you are cast the other side.
Napokuombea hauko uelewani na baba, unalaaniwa saidi ile nyingine.
And when I come here, I bless you.
Akija hapa na kubariki, unaendelea ukinawiri.
You continue, you continue. Because it is only a priest who can reverse the curse.
Sababu tu ni kuhani anaweza toa hiyo laana.
So I reverse the curse.
Anatoa laana, tena inakuja.
Again it comes. You go up.
Unapanda, unaenda na nawiri, eventually unarudi chini.
Eventually you come down. Turn to your neighbor.
Jirani,
Make it right with your father.
ya kwamba tengeneza iwe vyema na baba.
And for those who don't have a father, there are people who are representing your father.
Wala hawana baba, kuna watu ambao wanashiria baba yako.
I want us to have an example.
Nataka tuwe na mfano.
I read it, I heard it here last, the day we were talking about, we heard it here last week or the other week.
Wiki ile nyingine tuliisoma hapa.
That is when I started this series.
Alianza huu msururo ile wiki.
From the book of Genesis chapter 49.
Mwanzo 49.
Genesis chapter 49.
Mwanzo 49.
Or let's start from verse number 35.
Sasa aya ndogo 35.
As I finish.
Anapomaliza
35:22.
35:22.
And it came to pass when Israel dwelt in that land that Reuben went and lay with Bilhah, his father's concubine, and Israel had it. Now the sons of Jacob were... So we are going to leave it verse 22 only.
Isaka ikawa Israeli alipokuwa hakikaa katika nchi ile, Ruben akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia habari.
Now I want you to know that Reuben was the firstborn
Taka ujue kwamba Ruben alikuwa mzaliwa wa kwanza
of Jacob.
wa Yakobo.
He was the firstborn of Jacob,
Alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, wa Israeli.
of Israel. And as you know, according to the culture and traditions of Israelites, of the Jews,
Na napojua katika maisha wa Israeli,
the firstborn is the person who is given half portion of what the father owned.
Mzaliwa wa kwanza ndiye hupewa urithi, nusu ya urithi ambao baba yake anamiliki.
And there is a spirit that fights the firstborns.
Kuna miroho ambayo inapigana wazaliwa wa kwanza,
Because firstborns are gate openers.
sababu wazaliwa wa kwanza ndio kufungua milango.
How many people are firstborns here?
Wangapi ambao ni wazaliwa wa kwanza hapa?
If you are a firstborn, then you need to pray.
Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, yafaa ukaombe.
Because firstborn, sometimes they feel they are the same, they are on the same age with their parents.
Mzaliwa wa kwanza wanahisi kwamba ni wako na miaka sawia na wazazi wao.
And when an enemy wants to attack a family, he gets the firstborn.
Hadi akitaka kumbana na familia yao, anaanza na mzaliwa wa kwanza.
Because whatever the firstborn has started, it is very easy to flow to the other children.
Chochote mzaliwa wa kwanza ameanzisha, ni rahisi kunawiri na kwenda kwa watoto wengine.
That is why most firstborns, they are being caught by the curses from their ancestors.
Wazaliwa wa kwanza wanapatwa na laana kutoka kwa wazaliwa wao wazazi,
Because they are the first people to open the gate.
sababu hao ndio watu wa kwanza kufungua milango.
And therefore you need to pray for the firstborn.
Yafaa mtu wa kuomba wazaliwa wa kwanza.
If you are married to a firstborn,
Kama umeolewa kwa mzaliwa wa kwanza,
you need to be very wise.
yafaa uwe mtu makini,
You need to be very smart.
yafaa uwe mtu ambaye uko mtu wa makini.
Because firstborn, they always believe that they are the people who should lead.
Mzaliwa wa kwanza wanaamini ya kwamba hao ndio watu wanafaa waongozi.
And they believe that their opinions are always right.
Wanaamini ya kwamba maoni yao kila wakati iko sawa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And at any given time, they see you as their younger brother.
Kila wakati watakuona kama ni ndugu zao mdogo.
It's only that they cannot beat you.
Ni kitu kipekee ambao hawezi kukupiga.
But sometimes they feel they can beat you.
Wakati mwingine uhisi kwamba anaweza kukupiga.
It is in their nature.
Hiyo ni hali zao.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And some of them are very difficult even to hear from God.
Wengine wao ni vigumu hata kusikiliza kutoka kwa Mungu,
Because you cannot bend them.
sababu hawezi wakunja.
And so you need to be very wise.
Yafaa uwe mtu makini sana.
So Reuben was the firstborn.
Reuben alikuwa mzaliwa wa kwanza.
I will talk about the firstborns. God give us.
Atazungumzia wakati mwingine mzaliwa wa kwanza.
Because you need to pray for your firstborn.
Yafaa ukaombea wazaliwa wako wa kwanza.
If you are the second or the third, you need to pray for your firstborn.
Kama wewe ni mzaliwa wa pili ama wa tatu, yafaa uombee wazaliwa.
Look in many families.
Angalia kwa familia mingi,
Firstborn, sometimes they have many troubles.
wazaliwa wa kwanza huwa na shida mingi wakati mwingine.
While second, third, their lives are just moving.
Mzaliwa wa pili, wa tatu, maisha yao huenda wina.
But you are as a firstborn, you are really dragging to get it.
Lakini kama mzaliwa wa kwanza unang'ang'ana kupata.
So the Reuben was the firstborn.
Reuben alikuwa mzaliwa wa kwanza.
But the Bible says here, to an extent that he gets to sleep with Bilhah,
Maandiko inasema hapa mpaka akaenda akalala na Bilha
who was the lover of his father.
ambaye alikuwa mpenzi wa baba yake,
He slept with his mother.
akalala na mama yake.
You know, there are people here.
Kuna watu hapa,
If your father gets the second wife,
kama baba anapata mke wa pili,
and you know, as they sometimes they like to have small, small kachunguas.
na wazee wanapenda binti wadogo.
Even David, the Bible says when David grew old
Daudi alipozeeka,
and he was in the upper room,
akiwa katika chumba chake pale juu,
they looked for a beautiful young girl
akaangalia binti mrembo ili amweke awe choto.
to keep him warm. So it is in the nature of wazee
Hiyo ni yani ni hali zao za kiwazee, wazee wawe na binti wadogo.
to have young girls. You find a young, old mzee only wants to have young girls.
Napata mzee anataka awe na binti wachanga.
Maini, maini, maini.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was given in the upper room.
Alikuwa kwenye chumba chake pale juu.
If you read in the book of 1 Kings chapter 1 and verse 2.
Wafalme wa kwanza 2,
Read in the First Kings chapter 1 and verse 2. First Kings, somebody to open it. I'm not going to read it for you. And see what these people are saying.
Wafalme
First Kings chapter 1 and verse 2. From verse number 2.
wa kwanza 2.
What does the Bible say?
Bible says, so his servant said to him,
His servant says to him,
Watumishi wake wakamwambia
"Let a young virgin be found for my lord,
let a young virgin be found for my Lord.
for my lord the king, and let her attend him and become his nurse. Let her lie against your chest, so that my lord the king may feel warm."
ya kwamba, kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme amtunze, alale kifuani mwake, ili bwana wangu mfalme apate moto.
So it is the nature of old men to try find young, young ladies
Ni tabia wazee jaribu kutafuta binti wachanga
so that they can get warmth.
ili wapate joto.
And now your mzee has gotten a young girl,
Sasa hivi baba yako mzazi amepata binti mdogo ambaye ni rika yako.
your age mate. Now Shadrach, you look at your
Sasa kuna mwangalia,
and you see how she walks.
unaona vile anavyotembea.
And yet, when you go, you are trying to get one, it's difficult to get.
Ukienda kutafuta wako hupati,
And Mzee has got sweet words.
na msako na maneno matamu.
Tomorrow he comes with another one.
Kesha na kuingia na mwingine.
The other day he comes with another one.
Siku ile nyingine alikuja na mwingine.
Now you say, no, I need to eat from my own father.
Sema hapana, yafanyikane kutoka kwa babangu, rafiki yangu.
My friend, that is what Reuben did.
Hiki ndicho Ruben alichokifanya.
He looked at Bilhah.
Akaangalia Bilha, alikuwa mrembo.
Bilhah was beautiful. And he said,
Akasema
I must do something.
lazima fanye kitu.
That is being in a position
Hii ilikuwa katika nafasi
to fit yourself with the father.
ujilinganishe na ujiweke kama baba.
Let me tell you, fathers will always be fathers.
Wacha nikwambie, baba kila wakati atabakia kuwa baba, hawataikuwa wana.
They will never be sons. You are the son who will grow to be a father.
Wewe utakuwa mtoto ukwe baba, lakini baba atasalia kuwa baba.
But a father will always remain to be a father. Father can be almost your age mate.
Baba anaweza kuwa kana kwamba ni wa rika yako.
This is now the spiritual one.
Hii haya ni maneno hasa kiroho.
He can be your age mate, but not your grace mate.
Anaweza kuwa mtu ambaye lakini si wa neema yako.
You need to handle them with care.
Yafaa wakachukulia kimakini.
You look at Miriam and Aaron.
Angalia Miriam na Haruni
They leveled themselves
walijiweka viwango sawia na Musa.
with Moses. Remember, they were older than Moses.
Kumbuka alikuwa wakuu wazee kwa Musa.
But the Bible says, and Moses wronged.
Maandiko inasema naye Musa akakosea kulingana na tabia,
According to the traditions, they were not supposed to marry from another tribe.
haikufaa waoe kutoka katika kabila zingine.
Now he's leaving Zipporah behind.
Anaacha Zipora, akaacha Zipora, anakuja
He left Zipporah behind. He's coming to get an Ethiopian woman,
kupata Mkushi, mke Mkushi, mke mwingine,
another woman, leaving his wife, Zipporah, behind.
akiacha mke wake Zipora kule nyuma,
And he's doing it against to the commandment, to the customs of the Jews.
anafanya kinyume na kanuni na sheria za
So Aaron and Miriam, they had a right to condemn him.
Haruni na Miriamu. Akasikia walikuwa na haki ya kumkemea,
And they did not do it in front of him.
wakikifanya mbele yake, walifanya nyuma yake bila yeye kusikiliza.
They did it behind, without him hearing. But the Lord heard.
Lakini Bwana akasikia.
The Lord told them, listen, Miriam and Aaron, to you I speak to you through and vision.
Bwana akamwambia, sikiliza Miriamu na Haruni, Kwa nyinyi nanena nanyi kutoka ndoto na maono,
But to Moses, to my son Moses, I speak to him one on one.
lakini kwake Musa, kwa mtumishi wangu Musa, nanena naye moja kwa moja.
Meaning their levels, their ranks.
Yamaanisha viwango vyao, kwa vibali vyao.
I thank God that the children of this house have honored me.
Nashukuru Mungu kwa wana wa nyumba hii wamemheshimu.
Continue like that.
Endeleeni vivyo hivyo. Amen.
So, in the book of Genesis chapter 49 verse 3 and 4, let's see what is happening to Reuben.
Mwanzo ona kile kinafanyika kwa Ruben.
Let's see what is happening to Reuben.
Wacha tuone kile kinafanyika kwa Ruben.
49, 3 and 4.
Mwanzo 49:3 na 4.
Now, I want us to start from verse number 1.
Wacha tuanze aya ndogo ya kwanza.
Now, and Jacob called unto his sons and said, gather yourselves together, and I will make you that which shall befall you in the last day.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Now, Jacob is calling his son.
Yakobo anaita wanawe.
Jacob is calling his son.
Yakobo anaita wanawe.
And he said, gather, so that I may tell you your stories.
Sema kwamba kusanyike. Yakobo nikwambia historia zenu.
So that I may give you what will befall you.
Kila ambacho nikwambia, kile ambacho kitawaangusha, kile kitakachofanyikia kule uso.
What will happen to you in the future. So that I may prophesy to you. Somebody to hand on this child.
Ya kwamba nikatoa nabii kwenu.
He's telling them now, I want to speak.
Nataka kunena,
I want to prophesy.
nataka kutoa nabii.
Let me tell you, child of God, a father, the words that comes from a father
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu. Baba, maneno yanayotoka kwa baba
is very important.
ni vyema, ni ya muhimu.
That is why when I speak here,
Sababu akinena hapa
I try not to curse or to speak anything against anybody.
anajaribu asilaani atoe kitu kibaya kwa juu ya mtu yeyote.
Anointing without wisdom is dangerous.
Ya kwamba upako bila hekima ni hatari.
A foolish man of God, a foolish father will stand on the altar and start cursing his children.
Baba mpumbavu atasimama kwenye madhabahu aanze kuwalaani wanawe.
What does the Bible says from the book of Psalms 123?
Zaburi 123 aya 3 maandiko inasema
From verse number 3, the Bible says that children are heritage.
ya kwamba wana ndio urithi.
And it says that blessed is a man
Inasema kwamba baraka ni kwa yule mtu
whose quiver is full of them. Is like, they are like arrows.
ni kama mshale,
Children are like arrows to the man, to the father.
ya kwamba ni kama mshale kwa baba,
Blessed is a man whose quiver is full of them.
kwamba ni baraka kwa baba, ya kwamba podo yake imejaa mishale,
He will speak with enemies at the gate.
atanena na adui kwenye lango.
So when you have sons who are responsible, many sons who are responsible, then as a father, you speak with your enemies at the gate.
Ukiwa na wana ambao wanachukumika, wana wengi wanachukumika, kama baba unanena na adui zako kwenye lango.
That is why if you are here and you are the father, never speak a curse upon your children, because they are your arrows.
Kama uko hapa na ni baba, usinaye nena laana juu ya wana wako, sababu ni mishale yako.
That is why even your rev and your mom,
Si sababu kasisi wako na mama bado
they are still getting another children.
bado wanapata wana wengi.
And you are there.
Singekuwa umepiga makofi hata kama yani uko hapo nasema wewe hutaki.
I don't want. So the Bible says,
Maandiko inasema
now he calls them. Let's proceed.
akawaita, wacha tuendelee.
He called his children, come and let gather, that I may tell you what will befall you.
Akaita wanawe, njooni mkusanyike, ya kwamba nikaonyeshe yale yatakayokuwa siku za mwisho.
Verse number 2, gather yourselves together and hear,
Kusanyikeni msikilieni, enyi wana wa Yakobo,
you sons of Jacob, and hearken unto Israel your father,
msikilizeni Israeli baba yenu,
and hearken unto Israel you are.
msikilizeni Israeli ambaye ni baba yenu.
Now the father wants to speak.
Baba anataka kunena.
He starts with the first.
Akaanza na mzaliwa wa kwanza.
What did he say to the father?
Kitu gani akasema kwa mzaliwa wa kwanza?
What did he say?
Ni kitu gani alisema? Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza.
Reuben. Reuben.
Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza.
You are my firstborn,
Nguvu zangu,
my might, and the beginning of my strength,
nguvu zangu na mlimbuko wa uzao wangu
and the excellency of dignity, and the excellency of power.
na mlimbuko wa uwezo wangu.
He's starting describing the potential in Reuben.
Akaanza kutoa nguvu kwake Ruben,
He's starting by describing what Reuben should be.
akiashiria na kusema kile ambacho Ruben anafaa kuwe,
That Reuben, you are my excellence of power.
ya kwamba wewe ndiyo malimbuko ya uwezo wangu, wewe ndiyo mkuu mzaliwa wangu.
You are my might. He's looking at Reuben. He's seeing what Reuben needs to have.
Anaangalia Ruben, anaona kile ambacho anafaa awe nacho, lakini anakuja chini
But he comes down and he starts in verse number 4.
yani
He now starts proclaiming things upon Reuben.
anaanza kusema kitu juu ya Ruben, sababu Ruben alifanya kitu kule nyuma.
Because Reuben did something in chapter. What did he say?
Anasema nini?
Proceed and by reading. Read it.
Akasema basi
Read it. Unstable as water,
umeruka mpaka kama maji,
thou shalt not excel.
basi usiwe mtu mkuu,
Because thou wentest up to thy father's bed,
kwa sababu ulipanda katika kitanda cha baba yako,
then defiled thou it. He went up to my couch.
ukakitia unajisi, ukakipandia kitanda changu.
He is proclaiming curse upon Reuben.
Anatoa laana juu ya Ruben.
The person who helped Reuben was Moses, who was the priest.
Mtu aliyesaidia Ruben ni Musa, bali kwa kuhani.
He said, now let Reuben live.
Akasema acha Ruben aishi.
Reuben is cursed.
Ruben analaniwa.
Reuben is cursed.
Ruben analaniwa.
Why?
Sababu gani?
Because
Kwa sababu
he shared the same bed with his father.
alilala kitanda kimoja cha na baba yake.
In the book of Genesis chapter 9 and from verse number 20.
Mwanzo 9 kuanzia 20.
You want to see somebody else here.
Nataka kuona mtu mwingine.
You want to see somebody.
Kuna mtu tunataka kuona.
You want to see somebody called Ham,
Nataka kuona mtu anaitwa Ham, ambaye ni mwana wa Noa.
who is a son to Noah.
No.
Never mess with your father.
Usije ukakosea baba yako.
And if you are here and you have not made it right with your father, after here, send something to your father.
Kama uko hapa na umeweka kutoelewana na baba, tumia baba kitu.
Even before you give your offering,
Kabla hujatoa matoleo yako,
if you see your offering won't enable you,
ukiona matoleo yako hata kuwezeshea,
you need to send something. If you are not in good terms,
kama ama hamuelewani na baba, mtumie.
you need to call your father.
Yafupi, pigia babako simu.
9 verse 20.
9:20.
And Noah began to be an husbandman, and he planted vineyard, and he drank of the wine and was drunken, and he was uncovered with his tent.
Ya kwamba Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
And Ham,
Ham,
the father of Canaan, saw the nakedness of his father
baba wa Kanaan, akaona uchi wa baba yake,
and told his two brethren without.
akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
And Shem and Japheth took a garment
Shemu na Yafethi wakatoa vazi,
and laid it upon both their shoulders,
wakalitanda mabegani mwao,
and went backward and covered the nakedness of their father.
wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao,
And their faces were backward,
na nyuso zao zilielekea nyuma,
and they saw not their father's nakedness.
wala hawakuona uchi wa baba yao.
And Noah awoke from his wine
Nuhu akalevuka kutoka ulevi wake,
and knew that what his younger son had done unto him.
akajua mwana wake mdogo alivyokitendea, akasema, na alaniwe Kanaan,
And he said, Cursed be Canaan, a servant of servant shall be he be unto his brethren.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Now, can I get three people here?
Sasa wachapata watu wawili hapo, watu watatu, watu watatu, watu watatu wakuje.
Can I get three people? Three people. Three people.
One of the ladies to give us a leso, asuka.
Binti moja tupe leso. Haraka haraka.
I need another one, another one person.
Anahitaji mtu mwingine mmoja.
Come very fast.
Haje kwa haraka.
Now, because you are the father.
Babu ndio baba.
Now this is Noah.
Huyu ni Nuhu.
Noah.
Nuhu
Noah has a vineyard.
alikuwa na shamba la mizabibu,
And he drank wine.
akanywa divai.
He drank wine.
Akanywa divai.
There are fathers drink wine.
Kunao baba
You after drinking wine, they could have given you that soda.
kisha kunywa divai, wamekupa hiyo, wangekupea hiyo soda.
You feel good. Where is that soda?
Soda hiyo iko wapi?
He has drank that wine.
Anywe hiyo divai.
And now sleep.
Sasa lala.
Just sleep. Hajakunywa? So wacha kunywe. That was mine na sikukunywa, so unaweza kunywa hiyo. So amelala. Jifanye tu umelala chini. Hii haiwezi kuchafua. Sasa ndio hiyo amelala.
Aha.
Na amelala akiwa uchi. Amelala, na unajua watu wa kitambo, they didn't have trousers like this.
Hakuwa na longi vile tulivyo walivyo nayo.
They had like Masais.
Walikaa kama Masai wangejifunga.
I don't know whether all Masais don't put on whatever we need to put on.
Hawajui kama Masai wanavaa kile ambacho tunavaa tuvae.
But it's like they were just, everything was hala.
Kila kitu kilikuwa vile hobela hobela.
And so Ham comes.
Kwa hivyo Hamjo
Ham was the younger son.
alikuwa ndugu yao mdogo.
Now the younger son, there is a problem with the last born.
Sasa mtoto mdogo, kuna shida na wazaliwa mwisho.
They never grow.
Vitinda mimba huwa hakui.
A firstborn, even if they are men,
Hata kama ni wazaliwa, kama ni waume,
they still want to be the case one.
bado wanataka kudekezwa.
If you sit next to the firstborn, tell the firstborn style up.
Kama umekaa na vitinda mimba mie, wewe kuwa makini.
Grow, grow.
Kuwa
Firstborn can cry.
wazaliwa kwanza, vitinda mimba anaweza lia.
You are a husband with children,
Wewe ni mume ambaye una watoto, lakini bado unaenda kwa mke wako unalia.
but you still go to your wife. So Ham was the last born.
Kama alikuwa kitinda mimba,
And now he was careless.
alikuwa mtu ambaye hayuko makini, akaja
So he just came and he saw his father.
akaona baba yake,
And because his father didn't have a trouser, and everything was everywhere, and he saw everything.
na baba yake hakuwa na longi, kila kitu kilikuwa wazi, akaona kila kitu.
He went to his brothers and he told his brothers, you know what?
Akarudi kwa ndugu zake, akaambia ndugu zake, najua nini?
Nimeocheki mzae maze. Ameacha tu mavitu tu ziko nje. Now the Bible says they put the blanket on their shoulders.
Andiko inasema wakachukua leso katika mabega yao, wakaja kirudi kinyume nyume, wakaja kinyume nyume,
They came backward. They came backward. And they covered their father.
wakafunika baba yao.
And because drunkenness is not forever,
Kwa sababu ya ulevi si haikawi.
Noah came back.
Nuhu akarejea hali zake sawia,
Niko wapi? Where am I? And he's looking, he's realizing everything was out.
anagundua kila kitu kilikuwa nje,
Because there was a small hair that he was feeling.
sababu kuna kitu alikuwa anahisi.
And so he wakes up.
Akaamka.
After waking up, the Bible says he remembered everything that happened when he was drunk.
Akishaamka, andiko inasema alikumbuka kila kitu kilichofanyika. Alikuwa akiwa mlevi, akakumbuka.
He remembered. Your father will always remember at their times of weakness how you mistreated them.
Baba yako kila wakati atakumbuka katika wakati wake ambao ni wa udhaifu, vile ulivyowachukulia, vile walivyokuwa, hawataisahau.
They will never forget. And the Bible says, because he remembered
Andiko inasema kwa sababu alikumbuka, alikumbuka
Ham, Ham who saw the nakedness.
aliona uchi wake,
And he remembered those who helped him.
alikumbuka wale waliomsaidia.
The Bible says, what is the Bible says?
Ndio kinasema kitu gani? Bali kinasema
Verse 24.
Genesis 9:24.
24.
And Noah awoke from his wine and he knew that his younger son had done unto him what he had done.
Mwanzo 9. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
And he said, cursed be Canaan,
Akasema, na alaaniwe Kanaani,
a servant of servants
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
shall be unto his brethren.
Atakuwa mtumwa katika ndugu zake.
Now, Canaan is the firstborn to who? To Ham.
Kanaani ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
To Ham.
Wa Hamu.
So he is cursing the generation
Analaani uzao
of Ham
wa Hamu.
and is a blessing.
Na anabariki.
When you sit close, when you are found close to your father,
Ukiwa karibu, ukijikuta uko karibu na baba, kuwa makini.
be very careful. Be very careful.
Kuwa makini.
That is why most men of God, even entering into their office,
Ndio sababu watu wengi wa Mungu kuingia katika afisi zao,
some of them, for you to go into their houses, because the moment you see their weaknesses,
wengine hata kwenda kwa nyumba zao, wakati utakapoona upungufu wao,
you need not to see and to know their weaknesses.
yafaa usione ukajua upungufu wao.
And if you know their weaknesses, it is for your own good to handle it with wisdom.
Ukijua upungufu wao ni kwa mema yako kuichukulia kimakini.
When you expose it,
Ukiitangaza unakufa.
you die. And I can tell you from experience, the father that mentored me, together with my wife,
Anaweza kuambia kutoka kwa baba aliyemkuza pamoja na mke wake,
was not a perfect person.
hakuwa mtu mkamilifu.
Even many people were saying, what are you doing with him?
Watu wengi walimwambia ni mtu unafanya nini na yeye?
And some of the things I knew that I cannot tell.
Hata vingine vingi alivijua lakini hawezi visema.
But even my wife don't know.
Hata mke wake hajui.
No one knows.
Nuhu alijua.
Because God had put me there to tap to what other people could not tap.
Mungu alimweka pale ya kwamba akakuunganisha na kile ambacho wengine hawakuunganisha nacho.
A father, whether he is a drunkard or has nothing,
Hata kama baba ni mlevi na hana chochote,
he has everything for you.
ako na kila kitu kwa kusudi lako.
The words from him, he might not have things to give, but the words from him.
Maneno kutoka kwake, wala hana kitu cha kukupa. Maneno kutoka kwake
You know my boss is who? Is Bishop Evans Kariuki.
kwamba ambaye ni
Is my boss.
bosi wake ni Evans Kariuki, ambaye Bishop Evans Kariuki.
But let me tell you,
Wacha nikwambie,
when you see me serving him, I serve him with lots of humility and honor.
ukimwona vile anapomtumikia, anamtumikia katika umakinifu na heshima.
Why?
Sababu gani?
Because he's my father.
Sababu yeye ni baba yake, baba ambaye ni wa kiroho, mamlaka ya kiroho.
Spiritual authority. There are people who, whenever they serve their fathers, they kneel down.
Kuna watu wakitumikia baba zao wanapiga magoti.
And you say that is manipulation.
Nasema hiyo ambayo ni huenda ni kubadilika.
Whether it is manipulation, look at the lives of those people.
Angalia maisha hao watu,
Changes forever.
hubadilika milele na milele.
When I say that, I don't mean that you now kneel to me.
Akisema maanisha kwamba mpige magoti, hiyo ni tabia.
No, that is their culture. And you have your own way of interpreting honor.
Pia wewe una njia yako ya kuweka hiyo heshima.
But let me tell you, child of God,
Wacha nikwambie mtoto Mungu,
Noah was the one who drank wine.
Nuhu ndiye aliyekunywa divai.
Who told him just to sleep anyhow?
Ni nani alimwambia lale kihobela?
Nobody.
Hamna yote.
He knew children were there.
Alijua watoto wako pale.
Didn't he knew? Didn't he know?
Alijua, si alijua?
He knew.
Alijua watoto wako wako kule.
His children were there. But it takes wisdom.
Inachukulia hekima.
He messed up and he was cursed.
Alikosea na akalaaniwa.
Child of God, I want to tell you,
Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie,
for the blessings of God to continue flowing upon your life, you better handle your fathers with care.
kwa baraka zake Mungu ziendelee kumiminika juu ya maisha yako, ni vyema ukamchukulie babako kimakini.
Some of you, you don't speak to your fathers because they dumped your mothers and they got other wives.
Wengine wenu amuongee na baba sababu aliwacha mama zenu wakaoa wake wengine.
My friend, be very careful.
Rafiki yangu, kwa makini.
Bible says in the book of Ephesians that that is a commandment with a promise.
Waefeso, hiyo ndio ahadi na amri.
If you want to live long, living long means there was times that Moi was saying that he's going to rule for over 100 years.
Ukitaka kuishi zaidi yamaanisha Moi alikuwa anasema anaenda kuongoza zaidi ya miaka 100.
Why?
Sababu gani?
Why? And he was old. He's no longer there.
Sababu gani alikuwa anasema na alikuwa mzee?
But do you know that he's still ruling?
Unajua Maza anaongoza.
Our President Ruto is his product.
Ya, rais wetu ni
Moi was his product.
rais wetu anatoka katika mikono ya Moi.
Uhuru he was the one who raised Uhuru.
Yeye ndiye aliyemkuza Uhuru.
And even after that, somebody will come after President Ruto will be his product.
Hata yeye atakayekuja baada ya rais Ruto alikuwa moja uzao wake.
And if you count those years, they will add up to 100.
Ukihesabu miaka hiyo itaenda zaidi ya miaka 100.
If you are just seated there.
Bado umekaa hapo.
Let me tell you, child of God.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu.
Why?
Sababu gani?
Because he was close to Kenyatta.
Walikuwa karibu na Kenyatta na hakuwahi
And he never betrayed Kenyatta.
kumsaliti Kenyatta.
Whatever you give is what you are given back.
Chochote unachopeana ndicho unatarajia kupata.
So let nobody tell you sit down.
Yote asija akakwambia,
Mnasikia bado jifunika leso. Let me tell you, let nobody lie to you that you don't need a father.
wacha nikwambie, yote asikudanganye kwamba unahitaji baba.
You need a father.
Unahitaji baba.
Arise on your feet. The prodigal son,
Mwana mpotevu
he missed the mark.
alikosa kupata alama.
Why?
Sababu gani?
Because after getting his rights,
Akishapata haki yake akatoka kwa baba, akatoka kwa baba, akakosa maadili kutoka kwa baba, alikosa baraka kutoka kwa baba.
ran away from the father. He ran away from the father. He missed the counsel from the father. He missed the blessings from the father. Somebody told me that, man of God,
Mtu mwingine akamwambia, mtumishi wa Mungu,
you are doing very well in the ministry.
nafanya mema katika huduma.
Why would you just stand alone?
Sababu gani? Ungesimama peke yako?
I told him, I need a father.
Kamwambia, nahitaji baba.
That is why we have Bishop Margaret.
Kwa sababu tuko na askofu, sababu tuko na Askofu Evans.
That is why we have Bishop Evans. There is a cover that only Father gives.
Lakini kuna uvuli kwamba baba hupeana pekee.
There is a cover.
Kuna uvuli,
Longevity. There are attacks, there are battles that fathers fight.
kuna vita ambavyo baba hupigana kwa niaba yako.
Right now, I can go, I can be sent to meet pastors and bishops,
Sasa hivi anaweza tumwa kukutana na maaskofu na watumishi, na wanamsikiliza, wanamheshimu.
and they listen to me and they honor me. Why did I go very fast?
Sababu gani angeenda haraka?
It is because there is an umbrella there that is propelling me.
Sababu kuna uvuli mahali pale au unamvuta akienda juu.
Even if I go there, you cannot fight me.
Hata akienda pale huwezi pigana naye.
Even without them, you can't fight me.
Bila hao hata kutoka huwezi pigana naye.
Even right now, in this area, there are men of God cannot fight me.
Hata sasa hivi katika maeneo haya na watumishi wa Mungu hawezi pigana naye.
Why?
Sababu gani?
Because my spiritual father is at the gate, is at the city, is controlling the entire Nairobi and the entire Kenya.
Baba yake kiroho ako pale kwenye mji, anaongoza Nairobi yote na Kenya nzima.
She is a bulldozer in the Kenyan gospel.
Yeye ni bulldozer katika injili hapa Kenya.
So if you want to fight me, now you need to be the same level.
Kama unataka kupigana naye, yafaa katika kiwango kile ambacho askofu ako.
You need to be at the same that level to fight me.
Yafaa katika kile kiwango askofu ako, pigane naye.
And the same way, anybody who wants to fight you,
Na hivyo hivyo yote anataka kupigana nawe,
if your father is strong,
kama baba yako ni mjasiri, hauwezi pigwa ama ukakutwa.
you cannot be got. If your father is strong,
Kama baba yako ana nguvu,
there are some attacks that cannot get you.
kuna makubano mengine hawezi kupigwa.
There are battles that,
Kuna vita itaishia papo hapo.
praise be to the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Father fights, on your behalf.
Na vita ambavyo baba hupigana kwa niaba yako.
And I pray this afternoon that any battle that I fought,
Naomba mchana wa leo vita vyote alivyopigana
you will conquer in the name of Jesus.
utavishinda kwa jina la Yesu.
May you conquer in the name of Jesus.
Kama ukavishinda kwa jina la Yesu.
That is why when I tell you do this, I tell you knowing who I am, knowing you are my son, my daughter, and where I am, nobody can fight my children.
Sababu akwambia fanya hiki, anakuambia akijua yeye ni nani, akijua yeye ni mwana wake, binti wake, popote alipo hakuna yote anaweza pigana na wana wake.
There is no curse that can get my children.
Hakuna laana inaweza pata wana wake.
I want you to go before the Lord and tell the Lord, forgive me for not knowing what I am supposed to do to my father.
Enda mbele za Bwana mwambie Bwana, nisamehe kwa kukosa kujua kile ambacho nafaa nifanye kwa baba zangu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
I want you to pray for your father, both spiritual and biological.
Kwa matako ombe baba yako wote, baba kukuzana baba kiroho.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
If you don't have a father, pray for that father that you have.
Kama una baba, omba kwa huyo baba ambaye uko naye.
Pray for that parent that is alive.
Omba huyo mzazi ambaye ako na uhai, ako mzima.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Oh Jesus, thank you Father. Thank you Lord. Thank you God. In the mighty name of Jesus, Father, we pray. Asante Baba.
I want you to pray. I want you to pray.
Nataka ukaombe, nataka ukaombe katika jina la Yesu Kristo.
Oh my God.
Enda mbele.